Hello, hello mtazamaji wa EDJ Media, habari. Jina langu naitwa Edward na nitakuwa pamoja na wewe siku ya leo. Na leo ni moja kati ya mfululizo wa vipindi vyetu vizuri kabisa vinavyozungumzia kuhusu usajili na mambo ya uhusuyo usajili hasa wa laini za Tigo. Na leo tutakuwa pamoja tukizungumzia Sonara ya Tigo. Unajua nini? Endelea kubaki na sisi. Asante. Sonara ya Tigo ni mfumo mzima wa malipo ambao tunaupata sisi freelancer hasa baada ya kuweza kufanya nini? Kufanya kazi kwa mwezi mzima. Mfumo huu tunaweza tukauita kwa jina rahisi ni mshahara wetu, au sio? Basi kupitia mfumo huu lazima tujifunze vitu kadhaa ambavyo tukivifanya itatupa pesa zaidi, na tusipovifanya pesa inarudi Tigo. Mfumo wa malipo wa Tigo au Sonara, wataalamu wa lugha wanapenda kuita Activator Commission, umegawanyika katika aina mbili. Kuna malipo yanayoitwa malipo ya papo hapo, yaani malipo yatokanayo na kupatikana muda huo huo unapomaliza kufanya usajili. Lakini vile kuna malipo mengine yanayopatikana baada ya kazi, yani mwisho wa mwezi. Sasa leo tutaingia kinagaubaga kuweza kufahamu malipo ya papo hapo ni yapi, tufanye nini kupata malipo ya papo hapo, na mwisho tutamalizia na malipo ya mwisho wa mwezi. Alafu zeni mimi kama kiongozi wako nitakuomba ulize maswali nami nitayajibu either live ama katika peji zetu mbalimbali kama Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram na hata hapa YouTube live _EDJ Media utatupata live, ama piga au wasiliana sisi kwenye namba inayopita hapo chini na mambo yote yataenda vizuri.